Habari zilizotufikia hivi punde kutoka kwa mwandishi wetu kutoka South Africa kwa njia ya WhatsApp zinaonyesha kwamba kuna mwanamke mmoja amefanya mauaji ya kutisha. Hebu ungana na mwandishi huyu kujua nini kilichojiri.
Ni picha ya dada mmoja, ni tukio limetokea South Africa, na mimi pia amenitumia leo. Kuna ndugu yangu anaishi kule South Africa, amenitumia leo hiyo tukio kwamba huyo dada ni dada mmoja ni mpole sana, endapo anapofika nyumbani kwako, ina maana anaweza akafika nyumbani kwako, samahani, naomba ni sehemu ya kulala, sijui usiku umeniingilia, sina ndugu, nataka nipate sehemu ya kulala ili asubuhi niendelee na safari. Basi wewe ukimkaribisha, itakapofika usiku, basi moja kwa moja dada huyo anageuka, anaota mapembe, meno marefu, anaanza kuua mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo picha hadi ipatikane, dada huyo jamaa aliyemkaribisha jana kwa mkia leo alihofia, akasema bwana, ngoja mimi nikupige picha. Kwa hiyo akampiga foto kama hivyo usiku. Alivyompiga foto usiku, akasema basi tunaweza tukalala. Ilipofika usiku, kabadilika macho, kabadilika na pembe zile zikaota, meno yakatoka, akaua familia nzima, aliua mke na watoto, na kwa hiyo amepotea ghafla. Kwa hiyo huyo ni kama shetani niseme, kwa sasa hivi hatambuliki, hajulikani kama yuko wapi. Kwa hiyo hiyo kama ni tahadhari sasa kwa wanyakikundi wetu, kwa kila muumini, ukimpata mgeni ambaye usiyemfahamu usikubali ulale naye nyumbani. Ni heri mpeleke kwa mwenyekiti au mtendaji au kwa nani akalale kwenye viongozi wa serikali, kwa sababu sasa hivi matukio ni mengi, watu wanakufa ovyo ovyo. Hilo ndio tukio alilolifanya huyo dada, na hadi hivi amepotea, wanamtafuta hapatikani. Tukio lilitokea ilikuwa juzi, na maana kwamba leo hao watu najua ndo watazikwa, na hiyo picha imepatikana ndani.